Mwaka 64 Tanganyika na Unguja, Nyerere naye Karume hautakungoja, walifanya chini nene Tanzania na itaja kuwekwa kwa CCM, muungano umefana. Ni muungano wa kweli wa kuigwa Afrika.
Hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipindi chako kinachokuonyesha namna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyoundwa. Na hapa tuko katika uwanja wa Uhuru, uwanja uliobeba historia kubwa. Bendera ya mkoloni ilishuka hapa ikapanda bendera ya Tanganyika, lakini pia hapa ndipo ilipopanda bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuweka alama ya Jamhuri ya Muungano Tanzania. Lakini moja ya jambo ambalo Watanzania wengi hawalijui ni picha maarufu sana ambayo inaashiria Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwalimu Nyerere akionekana kuchanganya mchanga wa Zanzibar na Tanganyika kuonyesha ishara ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi hiyo ilifanyika hapa na ilifanyika tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1965 na si 64 wakati muungano wenyewe unaundwa. Picha ile iliashiria maadhimisho ya mwaka mmoja wakati wa muungano. Shughuli ilifanyika hapa. Mwalimu alikuwa hapa, Sheikh Karume alikuwa hapa, Sheikh Thabit Kombo alikuwa hapa na kina Kawawa alikuwa hapa na wengine wengi, wakiashiria kwamba mwaka mmoja wa kuundwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na picha ile ikiashiria kwamba mchanga wa Tanganyika na Zanzibar umeunganishwa na kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapata simulizi ya kazi kutukuka iliyofanywa ya kujenga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nachokumbuka Mheshimiwa Mseko anasema kwa mara ya kwanza alimkuta Mwalimu pale, alisaini wakati huo huo na mvinyo akaifungua. Ni furaha ya kwamba tumefikia hapa sasa. Unajua vijana wengi wanaosoma soma taarifa ambazo zimeandikwa andikwa tu kiuni kiuni bila kufanyia utafiti, wanadhani ilikuwa zoezi tu la kubahatisha bahatisha. Hapana, ilikuwa zoezi zito linahusisha mataifa mawili yamedhamiria kufanikiwa pale ambapo wengine walishindwa katika bara la Afrika. Kushindwa nchi nyingi sana. Na sio kwamba naendelea na wewe kushindwa tu saa. Wenzetu walishindwa. Sisi hebu tufanye makubwa zaidi hapa. Kwa kweli Mwalimu na Karume walifanya kazi nzuri sana. Na kesho yake sasa tarehe 26 ndio ikawa siku waliokubaliana pande zote mbili kwamba ni siku tutakayoitambua kuwa ndio siku ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ilikuwa tarehe 26. Lakini 26 ile haikuwa na sherehe yoyote. Ndio kitu ambacho vitabu vingi, majarida mengi yamekosea sana. Picha ya Mwalimu ameshika udongo. Oh, Mwalimu ameshika udongo tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 64. Hapana. Mwalimu alishika udongo huo akionyesha kwamba mimi ndio rais wa Jamhuri ya Muungano. Huu ni udongo wa Zanzibar, huu ni udongo wa Tanganyika. Naunganisha pamoja. Hapa huwezi kuchambua udongo upi. Mimi kila aliyemo ndani ni Mtanzania. Ndio maana Mwalimu hakuonyesha ubaguzi wowote katika hilo swala. Nyie wote ni Watanzania.
Hapa ni katika eneo maarufu sana, moja kati ya alama pia za Zanzibar inayoonyesha matokeo makubwa ya mapinduzi matukufu, lakini pia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikumbuke kuwa moja kati ya shughuli kubwa aliyofanya Sheikh Abeid Amani Karume ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Wazanzibari wanakuwa na makazi salama. Magorofa ya Michenzani ni alama kubwa iliyofanyika ndani ya uongozi mfupi wa Sheikh Abeid Amani Karume, na ilikuwa ni ujenzi wa magorofa ya Michenzani, alama kubwa ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakupa simulizi za waasisi lakini pia na viongozi wakubwa waliohakikisha kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajengwa. Ni muungano baina ya Zanzibar na Tanganyika na kuundwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheikh Karume shughuli yake ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wa Zanzibar wanakaa katika makazi salama na ya uhakika mno. Magorofa ya Michenzani ni simulizi kubwa inayojengwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Huku ilikuwa ni historia tu, walikuwa kuna ubaguzi miaka hiyo, lakini baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii imebaki kuwa ni alama muhimu ya Sheikh Abeid Amani Karume. Lakini hapa pata simulizi kuweza kujua ni kwa namna gani kazi ilifanyika. Lakini unataka kujua, je, kwa nini Sheikh Abeid Amani Karume katika muundo wa muungano alikuwa hakupangiwa majukumu yaliyokuwa bayana? Kazi yake kubwa ni kuhakikisha kuwa ni kuijenga Zanzibar. Pata simulizi hii.
Yaani hii uweze kusema ni kuwatania watu? Hapana. Yako mapinduzi makubwa, ndio yanaitwa mapinduzi. Unapata shock. Mtu ambaye wa mitaani hana mahali pa kukaa, anapelekwa kwenye flati. Hayo ndio mambo ambayo Sheikh Karume alifanya, na akaanzisha malipo ya posho ya kujikimu ya wazee shilingi 50,000 kila mwezi. Ndugu yangu, sasa hiyo tulikuwa tunafanya utani na mtu mmoja kwamba kwa kweli hilo hata mwalimu aliposikia sasa, Mungu wangu, tusiseme sana maana ikigeuka kuja Tanganyika wazee wako mamilioni hapo itakuwa shida. Lakini mzee Karume ilikuwa lazima afanye hivyo. 50,000 shillings kila mtu, kila mzee. Akapiga marufuku biashara ya kutweza ya mikokoteni ya abiria inaitwa rickshaws. Walikuwa wanasukuma sana Waafrika wakiwabeba Wahindi, Waarabu na Wazungu, na kupiga tu marufuku kwamba hapana, iletwa pale choma kiberiti, lakini walilipwa hela, tafuteni biashara zingine. Haya ndio mapinduzi ya nchi. Na Sheikh Karume na wenzake kwenye Baraza la Mapinduzi wakapiga marufuku ubaguzi wa rangi mashuleni, hospitalini na kwenye huduma zote za kijamii. Marufuku Zanzibar. Ilikuwa ndio mchezo huo. Hapa Afrika kuna, hapa niko Wahindi tu hapa na wazungu na Waarabu. Akasimamia kuanzishwa kwa kituo cha kwanza cha televisheni ya rangi kusini mwa jangwa la Sahara mapema mwaka 1972, mapema kabla ya kuondoka. Uangalie televisheni ya kwanza ya rangi. Mtu anasema hivi kweli ilikuwa lazima kufanya hivyo? Bara huku ilikuwa giza tupu. TV ilikuwa ni unaweza ukashtakiwa kwa uhujumu uchumi. Maana wakati TV unaona ni yani unaangalia kwenye sinema zile za zile kubwa za uwanjani zile, TV uwe nayo wewe. Lakini Zanzibar ikaanza na bila malipo kuangalia programs zake. Yote ilikuwa ku make impact kwamba haya ni mapinduzi yamekuja kwa ajili ya watu. Na vile vile Mzee Karume akaanzisha ujenzi wa kiwanja cha kisasa cha michezo Unguja, Amani Stadium, kwa mwaka 1970, na kilikuwa ndio cha kwanza Afrika Mashariki chenye taa kuruhusu mchezo kuchezwa usiku. Sisi huku bara tulikuwa hatuna.
Mara nyingi miungano mengine ukiangalia waliojaribu kutaka kuungana, manake moja ya changamoto waliokumbana nazo pengine ikachangia kwa kiasi fulani isifanikiwe ni ule inapofika suala la kugawana madaraka, watu kuanza kutokuaminiana vya kutosha na uchu wa kutaka madaraka ya juu kabisa yamechangia kutofanikiwa kwa miungano mingi. Sasa kwa upande huo uliozungumza, Karume yeye alionyesha upekee kwamba alijua hayo, lengo ilikuwa ni kuungana zaidi na kutafuta maendeleo ya pamoja ya pande zote mbili za muungano. Kwa hivyo baada ya kuligundua hilo na akajua hicho kinaweza kikaja kikawa kikwazo, kwa hivyo yeye ndo alianza kutoa proposal, yani mapendekezo ya awali kabisa kwamba mimi nitakuwa makamu wa rais, Mwalimu Nyerere wewe utakuwa rais wa kwanza, kwa kujua kwamba kwa kuaminiana huku na kwa nia njema hii, manake tunaweza tukaenda mbali zaidi kwenye muungano wetu kuliko tukianza kukaa sasa kila mmoja anamtizama mwenziwe, nani atamwambia, nani ataanza, au kuanza kuweka Vipengele ndani ya muungano kwamba miaka 5 utakuwa wewe, miaka 5 nitakuwa mimi, miaka 5 atakuwa anatoka upande mmoja wa muungano, upande wa pili. Wakati wa kuanza, maana yake lazima vitu hivyo visiwepo kwa faida ya ule muungano. Vinaweza vikaja baadaye, kama ambavyo baada ya muda hadi muda muungano wetu umeendelea kuboreshwa zaidi kutokiwa na, lakini pale awali kulitaka kujitoa, hali ya kujitoa kwa wale viongozi wakuu ili kuweka misingi. Vinginevyo maana yake tungalianza tangu pale kuanza kusema kwamba miaka 5 atakuwa huyu, miaka 5 ingalia pale pale hali ya kutokuaminiana pengine ingalianza kwa nini? Sasa ina maana mimi nikiwepo hapa miaka 5 na anakuja kukaa mwingine anatokea Zanzibar. Zanzibar yenyewe ni nchi chache, bado haijawa stable, imeanza kutoka kwenye mapinduzi, unakuja kumpa mtu aiongeze Tanzania yote. Sasa ile ingelianza kuleta pengine, ingeliweza kuleta hali ya kutokufahamiana na muungano wetu ukawa haujaanza na msingi mzuri. Sasa Karume yeye alijitolea kwa hilo na akaika maslahi mbele zaidi ya muungano. Yeye ndo aloleta hilo pendekezo la kwamba yeye atakuwa makamo, Mwalimu Nyerere awe rais. Tena katika wakati ule ala hakujatajwa time limit ya kwa muda gani utakuwa rais na baadaye utanipisha na mimi. Iliamuliwa na ikawa imekuwa.
Hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipindi chako bora kinachokurejesha katika historia, misingi na kuonyesha namna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyoundwa. Tunapata simulizi ambazo zinajenga historia na kuionyesha namna ambavyo waasisi walilijenga taifa hili katika misingi ya utu, amani, utulivu. Lakini wananchi wenyewe wa Zanzibar na Tanganyika walikubaliana kwamba sasa tuungane. Walichokifanya Sheikh Abeid Amani Karume na Mzee Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni kuunganisha, na wakati fulani ilibidi wawe na vikao vya siri sana wenyewe wawili ili kuijenga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Najua swali moja kubwa la msingi utakalolijiuliza ni jamhuri hii imejengwa katika misingi gani? Fuatana nami katika simulizi hii.
Nimeelezea kidogo kuhusu Mwalimu na Karume, kwa walikuwa waumini wakubwa kweli wa umajumui wa Kiafrika. Wanaamini kwamba kuna siku kutatokea na shirikisho la bara la Afrika. Wameziona nchi nyingi zikishindwa, zikianguka, zikiporomoka, iliyowaumiza watu wengi sana pengine katika dunia ni muungano wa shirikisho la Senegal na Gambia ambalo wengi walifikiri kwamba itafanikiwa, lakini likaporomoka ndani ya miaka 7. Kwa hiyo kulikuwa na uangalifu mkubwa sana katika kuunda muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kwanza Mwalimu na Karume waliamua kufanya kwa usiri mkubwa kupita kiasi. Ndio maana kuna wasomi, nafikiri umesha wasoma wengine, umeandika vitabu wakisema muungano wa Tanganyika na Zanzibar ulichochewa na CIA, ulichochewa si na MI5, vyombo vya ujasusi. Lakini nimefurahi sana kwamba nimesoma kitabu cha Professor Sanders akipitia nyaraka za CIA wakisema la, kama kuna kitu kilitupita bila kuelewa ni muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Walifanya kwa usiri mkubwa hawa watu, na kweli walifanya kwa usiri mkubwa. Ilibidi waondoe baadhi ya watu kuwaweka pembeni. Kwa mfano mimi ninavyofahamu ni kwamba Mzee Karume alihakikisha kipindi cha mazungumzo yanakaribia kukamilika, alihakikisha nampa safari ndefu sana Mohamed Abdulrahman Babu, kwamba hebu nenda huko nchi za mbali mpaka sijui Jamaika huko, kaangalie kila hiki, lakini akaenda huko nyuma, majadiliano yakaendelea. Na kuna mtu mwingine alikuwa na hasira sana mpaka amehusika katika kufungua kesi huku na kule. Yeye wakati Mwalimu anaenda pale kukutana na Karume aliambiwa hebu ondoka kidogo, nenda pala moja pale darajani na kutuma na ile kutema. Ilikuwa ni kitu ambacho kinafanyika kwa usiri mkubwa, akielewa ni hatari, ni hatari kwa sababu aliyepinduliwa 64 alikuwa bado na watu pale wana chokochoko nyingi sana. 61 tumepata uhuru tarehe 9 Disemba mwaka 61. Lakini Mzee Kawawa amehutubia hapa Akisema, Mheshimiwa Spika, tumepata uhuru tarehe 9 kweli Desemba 61, lakini tumekuja kugundua kwamba kwa kweli hatukupata uhuru, tumefungwa mikono. Sasa tunahitaji tuwe na jamhuri, tupate jamhuri. Kwa nini? Ni kwa sababu katika mkataba au katiba ile ya 61, ni kweli sisi Watanganyika tulipata uhuru wa ndani, tulikuwa na waziri mkuu Mwalimu Julius Nyerere, lakini mkuu wa nchi alibakia Malkia wa Uingereza, amiri jeshi mkuu Malkia wa Uingereza. Sasa uhuru gani huwa? Tunataka uhuru kamili. Ndio maana ndani ya mwaka moja tukatangaza jamhuri na kuondokana kabisa na Waingereza. Sasa hiyo ndio ambayo ASP walikuwa nayo kule pia, kwamba pana tusikimbilie sana eti mnajua Uingereza Waingereza kwa tuchezea kichwa, kutaka kuwachezea Afrika kwamba wanatoa uhuru mwaka 63 tarehe 10 Disemba Zanzibar, lakini anayetoa uhuru ni Mwingereza kwa sultani. Sasa kuonekana hapa kuna mchezo hapa. Wakoloni wawili wanaachiana kuendeleza ukoloni katika Afrika. Sasa na ukisoma ile katiba vizuri, ilikuwa inatengeneza himaya ya Kiarabu kusini mwa jangwa la Sahara kwa mara ya kwanza katika historia ya bara la Afrika. Mzee Karume na wenzake msimamo wao ulikuwa ni huo tu kwamba tunahitaji jamhuri, tunahitaji jamhuri. Ndio maana nasema kwamba kweli kulikuwa na ukaribu sana wa viongozi wetu, wa wanasiasa wetu na malengo ya kule tunakokwenda. Na lingine la mwisho tu ambalo naweza kusema ni kwamba watu wengi wameshindwa kumsoma vizuri Mzee Karume. Mimi katika utafiti niliyofanya na baadhi ya wenzangu tumekuja kugundua kwamba Mzee Karume alikuwa mwanamajumui wa Kiafrika ngazi moja na Mwalimu Nyerere, a true Pan-Africanist. Mbali na kwamba alishiriki pamoja na Mwalimu kuanzisha PAFMECA, ile chombo cha vuguvugu la ukombozi wa Afrika, walifanyia Mwanza. Sheikh Karume akaitisha mkutano wake 58 59 Zanzibar, amewakalisha PAFMECA kuja. Amefika pale kwa mkutano mmoja muhimu sana, lakini ulitekwa na wajanja kuingiza kwamba ASP haitaki uhuru mapema. Lakini ASP ulikuwa very clear kwamba ukipata uhuru, eti unaitwa uhuru alafu sultani ndio mkuu wa nchi, tuko pale pale bado. Sisi hapa tunataka jamhuri. Ndio ilikuwa major point.
Iko haja tuamkeni jamaa, na sisi tuunde chama chetu. Ndio ikaundwa Afro Shirazi Party mwaka 57 hivi au 56 huko momo. Afro Shirazi imekwenda, kaanza mambo ya chaguzi tena, ili halafu upatikane utawala wa huyu au wa huyu. Lakini katika chaguzi maisha kwa kipindi vyote hivyo tukishinda, lakini hatushindi ya kutosha. Inakuwa tunashinda kidogo kidogo, mara tunababaishwa watu wetu kwamba hakujatimia. Sasa kwa bahati tumekwenda hiyo chaguzi hizo, tukasema sasa bora tupindue utawala wa kisultani, pakatumika mapinduzi. Hatima yake na waliotusaidia wenzetu zaidi wa Tanzania bara walisaidia sana katika harakati zao kutafanya hayo mapinduzi. Kubwa, faida kubwa iliyopatikana baada ya kusema Mzee Nyerere na Mzee Karume wakakaa pamoja, bana we, tukitaka raha sa bora tuungane, ndiyo nchi yetu. Mzee Karume akasema, kishaungana Nchi yangu mie ndogo, wewe kubwa, mamlaka hayo itakuwa vipi? Kiwa ndio mzee, unasikia mzee Karume akasema si tatizo hilo, anamwambia Nyerere, mimi tukiungana, mimi sitaki niwe rais wa jamhuri, lakini niwe makamu wako, alafu niwe na serikali ya mapinduzi. Wewe mwenzangu serikali yako ya kura, mimi ya mapinduzi. Kwa hivyo letu liwe moja katika harakati mbalimbali, watafaidike nchi zetu mbili hizi kwa amani na utulivu. Kwa hiyo iwepo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na iwepo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nchi yetu ina serikali hizo mbili, lakini yako mambo tuweke katika muungano na yako mengine tuweke kwa ajili ya Zanzibar. Kwenda mambo vizuri mpaka tumefikia hatua hii tunakwenda nayo, hatima yake vile vile kukaamuliwa. Kwa nini hatuweke chama kimoja kwa serikali zetu hizi mbili? Hivyo sawa, basi si tatizo hilo, bora. Ikabidi Afro Shirazi na TANU ikaweka chama kimoja, ikawa CCM. Ikawa CCM, na ndo hii tunakwenda nayo kwa vizuri sana, na kwa vizuri sana yenyewe, kwa sababu limeundwa baraza la wawakilishi kwa Zanzibar, bunge kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kweli nikumbuka kwamba Mwalimu Nyerere na Abeid Amani Karume kaweka kipaumbele umoja wa kitaifa, tusibaguane, hata kama una chama chengine, lakini chama tawala kinoshika cha CCM basi unafaa ufanye kazi. Pili, amani na utulivu iwe kipaumbele, iwe kipaumbele, isiwe kuweka huyu hivi huyu hivi. Hilo marais wetu hao wawili, kumbukumbu hizo hazijaondoka vizuri, ziko vile walivyoahidi.
Hakuna mtu ambaye hataki muungano. Hakuna mtu ambaye hataki muungano. Achilia mbali kwa dunia ya leo, watu wote. Unaona ile European Union ile, na kutaka kuona nguvu ya muungano, wewe safiri. Mimi nimesafiri katika ile Schengen ile, nani Ufaransa, Ujerumani ile, unaingia kama kila mtu anaona nguvu ya muungano. Na tizama Wazanzibari ambao wako huku, ha? Hakuna mtu analalamika kama huku kubaya, eh? Na hata hao watu kutoka bara wanaokwenda Zanzibar, hakuna ambaye anasema mimi sipendi Zanzibar. Ni kwa sote tunaupenda. Lakini labda ambacho ukitizama katika wote vitabu vyote hivi ukisoma hivi kuonyesha ambao wameandika wale waliopinduliwa, ambao wao ndo zaidi nimekuambia, hao ndo wenye kuandika kuhusu muungano. Wale waliopindua wao ni mapinduzi tu.
Hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamaji, bila shaka umeshuhudia namna taifa la Tanzania lilivyojikita mizizi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyoundwa kizalendo, waasisi wa taifa hili wakihakikisha kwamba misingi yake inawekwa katika msingi ambao kila mmoja atajisikia fahari. Kipindi hiki cha Hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinakupa simulizi zitakazokupa uhakika wa tulikotoka, tulipo, tunakoelekea. Leo umeendelea kupata simulizi za namna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyoundwa kwa kuunganisha Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika na kupatikana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Misingi ya kuasisiwa kwake, lakini simulizi namna mambo yalivyokuwa. Asante kwa kuwa nasi. Kwa niaba ya ofisi ya makamu wa rais, tunakukaribisha tena wakati mwingine kuendelea kuchimba kuifahamu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya wote, mimi naitwa Amini Anthony Mgeni, mpaka mara nyingine.
Mwaka 64 Tanganyika na Unguja, Nyerere naye Karume hautakungoja, walifanya chini nene Tanzania na itaja kuwekwa kwa CCM, muungano umefana.